Bwana Kizinga JR, Uchebe Yanga, Dadi Manywele, mna furaha, furaha yenu ni nini tena?
Furaha yetu sisi bana sogeza hapa kidogo.
Zote hapa.
Wameatimba.
Wameatimba.
Huyo huyo huyo.
Wameatimba.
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 Kolo limeatimba huko.
Simba kule wameatimba.
Wameatimba.
Simba wameatimba.
Bwana we. Yaani kolo hilo.
Wameatimba.
Kolo. Sisi tunawaambia hivi kwamba Simba mlijichanganya, tuliwapenda sana. Kwa kweli hapana, bora muondoke, njoni hapa. Yaani kule watoke warudi hapa, kelele zimekuwa nyingi, wanapigika hapa, yaani ni nje ndani wanapigika, alafu wanachoambulia wao ni kamba. Bwana, save maneno yangu mpaka kufikia mwisho wa msimu, pale mezani pale tunapokwenda kupeleka mafanikio, Yanga tutapeleka vikombe vitano: ngao, kombe la Toyota, la Muungano, NBC na CRDB tunapeleka pale.
Vitano.
Ndio mafanikio viongozi wametutafutia. Hao viongozi mnaowasema nyinyi kwamba wana uhuni wakacheze sinema zetu, sinema zetu ndo tuko nazo hapa Tanga leo hii. Umeelewa bwana?
Mnatambana.
Tunazicheza leo na JKT sinema zetu. Baada ya hapo mafanikio tunapeleka pale. Sasa nyinyi sasa mtakachokipeleka nyinyi makolo, mtakachokipeleka nyinyi kamba, na hiyo kamba msipeleke kwa mama, ile kamba ya kuvaa
Watakachokipeleka wao
Shanga.
shingoni.
ni kamba.
Bwana, sisi tulishawaambia kwamba wameatinga.
Huyo
Wameatimba.
wameatimba huyo huyo kwa Berkane,
Wameatimba. Wameatimba. Yaani hawa, yani Simba kwa RS Berkane wameatimba. Tuliwaambia haya mambo ya fainali tuachie Yanga. Tulitoka kucheza klabu bingwa lakini bado tukaja huku shirikisho, tukaenda fainali, tukarudi nyumbani tukabeba vikombe. Sasa yeye mwaka huu tukashinda.
na fainali ugenini tukashinda.
Sisi tulishinda kuanzia robo fainali mpaka fainali zote ugenini, hatukupigwa game yoyote. Sasa wao wameyatimba, wameenda kule. Hawa kama JKT tu. Simba ni JKT waliochangamka. JKT Simba ni JKT waliochangamka.
Bora hata JKT bwana
Wameenda kuizalisha nchi kule. Wameyatimba.
Simba JKT walochangamka.
Nasemaje ndugu zangu, furaha ya Yanga hawezi akatokea mdudu yoyote akaistopisha. Sisi wa familia ya Yanga tumeshushwa kwenye neema kwa ajili ya Tanzania nzima wajue kwamba kuna timu, timu ambayo inaitwa Dar es Salaam Young Africa, timu kubwa. Sisi haturopoki, sisi tunafanya vitu kwa kanuni, na sisi tupo kwa ajili ya kuwanyoosha wale ambao wanataka kuiharibu ligi ya Tanzania. Sisi nisikize kwa makini, furaha yetu kuhakikisha Yanga mpaka watoto wetu wakizaliwa wajue kwamba Tanzania kuna nchi timu inaitwa Yanga. Sisi tumekuja leo kuwakilisha Yanga na kuondoka na pointi 3 na magoli yasiyozidi yasiyopungua chini ya magoli 3. Sisi wana Yanga, niko mimi Dadi Manywele, yuko na mwanangu Uchebe, yuko na mwanangu Kapteni.
Uchebe, kapteni wa mashabiki
Umeelewa? Sisi furaha yetu kuhakikisha kwamba Yanga inachukua kombe ili ya CRDB. Sisi furaha yetu kuhakikisha Yanga anachukua kombe la NBC.
na NBC
Sisi furaha yetu Yanga kuhakikisha kwamba tuna wachezaji ambao international, tuna wachezaji ambao wenye uweledi tunawalipa kwa wakati.
player.
Sisi wenyewe mashabiki unavyotuona. Sawa? Sisi tunajulikana Afrika Mashariki yote. Sisi sio mashabiki wa kulopoka lopoka. Umeelewa?
Mashabiki wa kulopoka lopoka.
Wapo kulopoka, wapo.
Yaani
Umeelewa?
Mandala.
wewe wao haieleweki, msemaji ni yupi, mlopokaji shabiki ni yupi, haieleweki. Ndio timu gani hiyo? Sisi tunaenda kwa mpangilio.
Na kitu kingine cha kuongezea, Watanzania wanatakiwa wajue, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo ina sehemu ya kuwapeleka wanachama wake na mashabiki wake kwenye makutano ambapo tunaweza tukaanza safari kwenda sehemu fulani au tukakaa tukajadili jambo na ikapendeza sana.
Wafahamu zaidi.
Tuna maeneo makubwa pale Jangwani, lakini ndugu zetu wao wakiwa na jambo wanahangaika kulipeleka wapi, walipeleke wapi. Walilipeleka Mbagala kwenye mechi yao walipeleka Mbagala kwenye mvua kali, jua kali.
Buza kwa buza.
Kilichofuata mashabiki wa Simba waliiba simu nyingi Mbagala za KM, umeelewa?
Sana sana.
Lakini unaweza kuona Dar es Salaam Young Africans msafara wa magari takriban 50 na kitu umetoka pale klabuni kwetu unakuja Tanga, saizi tuko Tanga.
Nyamezidi.
Wao wakiwa na jambo wanalipeleka wapi? Wanasema ya kupeleka
Wanatafuta.
Wewe wanasemaje?
wanaenda kusema
Asilimia kubwa mashabiki wa Simba, asilimia kubwa wengine panyarodi. Wengi panyarodi.
Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga
Wengi panyarodi visungula. Huwezi kuwa shabiki unaojiwa unapepesuka.
Mandala anakula visungura.
Hebu niambie.
Sisi kwanza kanuni yetu moja, sisi tunasemaje la Tanzania. Sisi hatuna mwimba tarabu. Full stop, tumemaliza.
Na kitu kingine.
Mwimba taarabu kumbe.
Yes, ngoja sikiliza. Kuna msemaji wa vilabu barani Afrika Ali Shaban Kamwe.
Kamwe is the beauty.
Kuna mlopokaji na comedy iko pale wapi? Msimbazi kwa wauza makava na protector.
Bana, kuna ujumbe huu.
Kwa wauza makava
Kuna ujumbe.
Tupe ujumbe huo.
Huu ujumbe wapelekee watu watatu. Na Watanzania mnatakiwa mjue.
Nani?
Kuna watu watatu hawa ni waasi. Unawajua waasi? Waasi wale M23, kama wale M23 kutoka Kongo. Namba moja ni mzee Magoma. Nani anaitwa mzee nani yule?
Magoma.
Mzee Magoma.
Tapeli wa Kariakoo huyo.
Huyu ni muasi, yani tunamuita M23, muasi aliyeasi klabuni Jangwani, amekimbilia huko kuhangaika. Mwingine ni Dosa. Dosa ni muasi M23. Bwana. Na Simba wamemuacha. Alikuwa ameshalipiwa, lakini viongozi wa Simba wakasema hatuondoki naye huyu. Umeelewa? Mwingine Makambo naye wamefanikiwa kumteka Makambo Junior. Wote waasi, au msiwasikilize, wapuuzeni. Ujumbe umewafika.
Ujumbe umekwenda.
Wande wabwanga tupo.
Waje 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 fainali. Waje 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 fainali.
Wanamwita Nasoro Yanga. Kwema.
Akwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele mpaka kufika siku ya leo.
Kabla tujazungumzia mchezo wenu wa leo dhidi ya JKT, turudi kule nchini Morocco bwana. Mtani wao kapokea chuma 2-0. Kiwango gani kile?
Labda nikwambie mechi za fainali za kucheza nje ya nchi anaziweza Yanga Afrika peke yake.
Mechi za fainali?
Mechi za fainali kucheza nje ya ardhi ya Tanzania anaziwezaga Yanga peke yake. Wengine wote ndani ya ardhi hawezi kucheza mechi ya fainali nje ya nchi.
Kwa maana gani?
Ana maana jana umeenda kuona mechi ya Yanga alivyocheza fainali, Yanga alishinda ugenini tena Algeria sehemu ngumu. Sio shewa. Tena Algeria sehemu ngumu Yanga alienda kushinda. Jana unakuja kushangaa mtu anaenda kuiwakilisha Tanzania anakwenda kucheza fainali ya shirikisho. Sawa? Ndani ya dakika 90 hajapiga shuti hata moja on target.
Hamna.
Hakuna. She wangu, hii aibu.
Aibu eh?
Hii aibu na kukaa mbele za watu kujisifia. Hii inaonesha ni wanajisifia mdomoni. Na hii inaonesha mpaka jana wanashindwa kupiga shoot on target hata moja kwa sababu washazoea kubebwa bebwa.
Washaanza kubeba?
Washazoea kubebwa bebwa ligi ya Tanzania. Ndio mfano unauona kama jana.
Ya maana kilichowaponza jana kwa sababu walizoea kubeba bebwa.
Ile mechi hata irudiwe mara 10. Acha kusema sijui wanaenda kucheza Amani. Hata wacheze Benjamin William Mkapa. Sawa, Berkane anapata goli.
Kwa ubora.
Hii kana utakuja kuona wewe unavyoona Berkane wanavyocheza, unajua kabisa hii timu hii inacheza kitimu. Kama umetizama mpira kabisa unaona hii timu inacheza kitimu. Unaona hii timu sasa hivi inataka kwenda kufanyaje? Kushambulia. Sawa, angalia na timu ya wenzetu.
Ipo vipi?
Tia maji, tia maji. Walikuwa wanaongea hapa maneno mengi. Yanga anamuogopa Mpanzu ndio yule.